Giza limeficha uchawi, giza. Giza limeficha maovu, giza. Nikitembea kwa hofu, nasikia kelele, ni sauti au ni mawazo, sijui ni wewe.
新是武器的，sauti la wa habwa.
Konakuze, mbona umekuja kishari? Kwani mimi nawe tuna ugomvi? Alafu si ushamalizana na chini ya pua?
Kumalizana chini ya pua, si ndio? Sikilize Kidunga, mzee wa Mumuso. Naona unahangaika hangaika sana hapa mjini. Yaani haujapata makazi ya kuishi. Kama unataka uishi kwa amani, kubali masharti yangu. Yaani inamaanisha fuata ninachokitaka mimi.
Konakuze, ni masharti gani hayo ambayo unahisi kabisa na moyo wako unakudanganya kwa Kidunga mzee wa Mimumuso aka Unyanyuzi atayashinda? Tell me in order to understand what you're talking about.
Kuna dawa nataka nikupatie. Dawa hiyo uende kwa Machoduzu mahali alipo. Hakikisha ile dawa unaiweka katika nyumba anayokaa. Ukifanikisha hilo swala, nitakupandisha cheo, yani nitakupa nguvu. Utakuwa na miguvu na utakuwa na uwezo wa kumuendesha chini ya pua.
Hapo umenena. Na kuhusu hiyo dawa, ni dawa gani hiyo?
Hapana. Geuka hivi. Sogea hivi. Nisikilize. Hakikisha huu mpango unaukamilisha, na baada ya kumaliza mimi nitafanikisha, na kama utaenda tofauti hakuna chochote utakachokipata, bali itakuwa ni hasara. Naitwa Konakuze Kuze wa Makuze, mtu kati ya watu. Nadhani umenielewa mzee wa Mumuso. Nakutakia kazi njema.
Subiri Konakuze. Ni hawa. I am to die. Sapna. Konakuze, ahadi ulizonipa nimezisikiliza kwa makini sana. Naomba utimize. Usipotimiza, haki ya Mungu, sitojali kuwa ni Konakuze wa Makuze au ni mtu kati ya watu. Nadhani unanijua Kidunga mzee wa Mimumuso. Nimeanza na unyanyu kijijini mpaka mjini, sasa ni mtaa kwa mtaa.
Sikilize nikwambie Kidunga, usipate wasiwasi katika hili, na kuahidi kazi hii ukiikamilisha kila kitu kitaenda sawa. Konakuze Kuze wa Makuze ni mtu kati ya watu, ni mtu asiyedhulumu haki ya mtu, japo wasioelewa msaada wangu Wananifananisha na muhuni kwa kuona rasta zangu, na wanaoelewa kile ambacho nawafanyia watu wananifananisha na Yesu. Mimi sio Yesu. Naitwa Konakuze, Kuze wa Makuze, mtu kati ya watu. Kila kitu kitakaa sawa. Nakutakia safari njema Kidunga, mzee wa Memumuso, na hakikisha unakamilisha kazi yangu. Unaweza ukaenda.
Dada, mimi nimekuja kwako, nataka tuongee. Mi pale nyumbani sipaelewi kabisa yani. Na nimetoka pale kwa sababu ya kaka na babu yani. Siwezi kurudi nyumbani.
Kinachokufanya ushindwe kurudi nyumbani ni nini?
Yani dada, pale nyumbani maluweluwe, mavitu ya ajabu ajabu, mizimu si mizimu, misukule si misukule. Yani kiujumla dada, mimi siwezi kuishi pale yani.
Tatizo lenu nyewe madogo, mnajifanyaga mahodari sana. Mimi nilisikia ulienda kijijini, wala mimi hukuniambia. Sasa huko ulikoenda yamekushinda, unarudi nyumbani kwangu. Hapo unataka mimi nikusaidie nini?
Yani hapo dada, mimi nataka unisaidie mimi, yani unisaidie kukaa hapa kwako yani. Kwa sababu siwezi nikaenda tena kuishi pale nyumbani. Siwezi tena kwenda mimi kwenye jehanamu. Yani siwezi kwenda kwenye moto hata siku moja. Dada, sigara hizo.
Eh? Machoduzu, duzu wa duzua, mzee wa kumwaga maziwa. Si unajiitaga hivyo? Unadhani sifahamu? Unadhani kufika kwa dada yako utakuwa umenikimbia mimi? Kuze wa Makuze, mtu kati ya watu. Sio rahisi kunikimbia. Na kwa hiki ulichokifanya, wacha nikuoneshe. Na ni lazima giza lipatikane. Mpuzi mkubwa wewe.
Tumerika rapsi hetawirakasamu pia iko kiana mdumu. Huyu mchumba ni mzuri kweli, na wahenga wanasema chelewa chelewa utakuta mwanasi wako. Pia haba na haba hujaza kibaba. Ni hitumhe kiari kiari, nisichelewe nifanye jambo hapa.
Wewe vipi wewe? Una shida gani?
Yani kila siku matatizo mimi. Yani hadi namlaumu babu kwa nini aliniita mimi machoduzu. Yani naona hadi visivyoonekana yani.
Nilijua tu Yatawatokea. Sasa yashawashinda. Maji yashawafikia hapa shingoni. Mnatapatapa tu, mnatafuta pa kufia. Alafu kinachokuogopesha ni kitu gani? Au ndo malinjilinji unataka kuniletea mchana huu, unaniletea uchawi?
Dada wewe sema hujui. Yaani mimi nimeamka leo nimejikuta nipo barabarani. Yaani nimeshangaa tu nimejikuta nipo barabarani eh? Sijui hata yani hata sielewi yani hapa nilipo. Yani mimi yani dada mimi nimekuwa mweusi hivi? Mimi hapana. Mimi nilikuwa ni Black America dada eh? Sasa hivi watu wananiita yani mweusi kama mtu wa Sudani yani kweli dada.
Njia fupi. Na sijatumia muda mrefu sana.
Wewe mbona unanifuatilia fuatilia? Ama unataka kuingia kwenye kiza kabla ya kuiona nuru?
Hamna yani.
Huyo kaka Benadi yuko wapi?
Yaani kaka Beni haeleweki upo wapi? Yaani hapa mimi nilipo hapa sijui kwa sababu nimejikuta tu barabarani. Nikaona sasa hapa kwako ndo karibu na mimi hapa stoki nakaa hapa hapa.
Mdogo wangu unafeli sana. Empita hivi.
Ni shida wewe sigara. Yaani ukija kuacha ndo utakuja kujua.
Na siachi. Mwangalie ueleweki. Unamwangalia nani na hiyo macho yako? Mtumie akili. Babu. Yaani huu uchawi uchawi nishawaambia waachane nayo. Hawaelewi, vichwa vigumu, mtakufa nyie. Mtawazika bado wadogo. Babu kweli. Nilikuwa na beti hapa mpira. Sielewi. Ah, kudadeki. Simu kubwa nimeacha ndani. Wewe dogo. Wewe dogo.
Dazu! Dazu! Shoga yangu umelala?
Karibu ndani shoga yangu.
Hata sina haja ya kuingia ndani.
Kwa nini? Mbona umekuwa hivyo? Au umeacha ni shoga?
Wewe tena ushaanza mambo yako. Sijaachwa hata. Labda tukae hapo tu tuzungumze.
Sawa. Vipi shoga yangu? Mbona hivyo? Kulikoni?
Si uchichi huyu.
Chichi kafanya nini tena?
Umesahau vituko vyake vya humu mitaani. Yaani yeye kila mtaani yeye. Kwenye kuonea watu ni yeye. Kwenye mabwana za watu ni yeye. Na alivyokaa sasa. Yaani sijui hata nimemfanya nini sasa. Hapa nimepata taarifa kwamba ananitafuta. Na sijui hata nimemkosea nini.
Hayo tu ndo nakupa wasiwasi. Mengine shoga yangu unapita unaachana nayo.
Dogo, mbona unapenda sana kuingia kwenye njia zangu? Ama unataka nikupatie maubomba? Hapana. Kwa umri wako hupaswi kutumia bomba kwa sababu utapoteza uchumi wako wakati mapema sana. Umekuja kwa kakaangu nikakuacha, umeingia, umemrubuni, umemlagai, na hapa njiani tena unataka unizuie duzua duzua. Chunga sana nisije nikakumwaga maziwa.
Yawa shahi adama. Sotira kashikiyarama. Pia alikoremeteta sokna sahigiti. Nadhani Duzu ushaanza kunisahau. Tena fikra zako zinakumbuka nyuma sana, ila ubongo wako unajifanya unasahau vitu vilivyopita. In this day you can remember anything which I doing for you. Nadhani umesahau milindimo na mizunguko niliyokufanyia. Duzua duzua. Nadhani unaongea na Kidunga, mzee wa unyanyuzi, mzee wa mimumuso. Kabla sijakumumusa, sijaanza kufanya unyanyuzi wangu wowote ule mbele yako. Nataka nuru na sijasahau. Naomba nuru, mpumbavu.
Unataka nuru? Nuru Zouda, si ndio? Basi sawa, nitakupatia. Pole samaki.
Nikiketi chini na shangaa sana, wapi utu, wapi heshima? Maana kila kona wanakimbilia mali, haki na upendo vimewekwa mbali. Yani wahi uchelewe bado utalia, kila mtu anakimbiza ndoto za dunia, kisa pesa na mali, wengine wanumia. Dunia imefika mwisho, si siri nakwambia. Ndugu kwa ndugu sasa ni maadui, jirani haoni tena huruma kweli. Moyo wa binadamu umejaa giza, haki za wanyonge zimewekwa kando kabisa.